Kile kitu ambacho ubongo wako unakiwaza na wewe ukakiamini hicho kitu, na kweli hicho kitu kitakuja kutokea katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini na vitu ambavyo unaviwaza na vitu ambavyo unaviamini. Ukiamini kusema mimi ipo siku nitakuja kumiliki gari, manake kweli ipo siku utakuja kweli kumiliki gari. Manake ubongo wako sasa utaanza kupambania, utaanza kuangalia ni njia gani uitumie ili uweze kukipata hicho kitu ambacho wewe unakiamini. Kwa hiyo mafanikio yoyote ya mwanadamu au mafanikio yoyote ya mtu yoyote yule yanatakiwa yaanze kwanza kwenye ubongo. Manake andika ndoto zako, na zile ndoto zako kaa kila siku, chukua hata hatua 5 au 6, zipitie zile ndoto zako. Na wewe sasa zile ndoto zako amini kusema hizi ndoto zitatokea kweli. Kitu ambacho kinatokea ubongo sasa unaanza kucommand, sasa unaanza kutafuta ni njia gani uzitumie ili uweze kufikia hapo ambapo wewe unapaamini. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana na hili jambo, kusema kwamba hakikisha kwamba every day, kila siku unazipitia ndoto zako. Nahitaji ninunue gari, nahitaji kujenga nyumba mwakani. Kila siku pitia hizo ndoto zako. Asubuhi unavyoamka ipitie hiyo ndoto yako, nahitaji kujenga nyumba. Na jioni ipitie ndoto yako, nahitaji unavyoingia kulala, nahitaji kujenga nyumba. Kwa hiyo kaa, ukishaipitia kaa tulia. Maanake unavyokaa unatulia, maanake unaitengeneza picha, unafikiria hiyo nyumba ambayo unahitaji uitengeneze. Maanake unajenga imagination, unajenga picture kwenye nini? Kwenye ubongo wako. Kwa hiyo unatakiwa kwa kufanya hivyo, ukifanya ndani ya muda fulani, ndugu yangu, maanake utaamini katika hiyo ndoto yako kama unahitaji kujenga nyumba. Kwa hiyo mafanikio yoyote, watu wote ambao unaona ni mafanikio ni watu ambao walikuwa wanawaza katika ubongo wao na wenyewe wakaja wakaamini hicho kitu, kusema kweli kitatokea katika maisha yao, na kweli hicho kitu kitatokea. Kwa hiyo ukiamini kusema bwana, mimi nitakuwa mwizi, na kweli lazima utakuwa mwizi. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini na kitu ambacho unakifikiria katika maisha yako. Ukiamini kusema hichi kitu fulani mimi siwezi kukifanya, hii biashara fulani mimi siwezi kuifanya, na kweli hautoweza kuifanya hiyo biashara. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini na kitu ambacho unakifikiria katika ubongo wako na hicho kitu unachokiamini katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana na hivyo vitu. Unaweza ukaamini kitu ambacho huenda kina negative effect. Mfano labda sema mimi siwezi kufanya kitu chochote bana, mimi siwezi kufanya biashara, mimi siwezi kufanikiwa. Ukiamini kwamba siwezi kufanikiwa na ubongo wako, maana yake utarelax, utasema bana, mimi siwezi kufanikiwa katika maisha yangu. Na kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa. Kwa ili uweze kufanikiwa ni lazima kwanza uamini kusema mimi nitaweza kufanikiwa, na upende mafanikio. Penda kufuatilia watu ambao wamefanikiwa, walifanyaje fanyaje, penda kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na mafanikio. Maana kitu ambacho kinatokea unaanza kuamini sasa kusema kumbe mafanikio bwana ni kitu kizuri, kwamba nikifanikiwa nitapata, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, utaweza kujenga picha katika ubongo wako, na wewe sasa ubongo wako unaanza kucommand sasa jinsi gani uweze kufikia hayo maisha ambayo unayatamani, au jinsi gani uweze kuzifikia hizo ndoto zako. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana na vitu ambavyo unavifikiria katika ubongo wako na kitu ambacho unakiamini. Ukiamini kwamba huwezi kufanikiwa katika maisha yako, na kweli hautoweza kamwe kufanikiwa katika maisha yako. Hata ufanyeje hautoweza kweli kamwe kufanikiwa katika maisha yako. Lakini ukiamini kusema nitaweza, kutakuja kufanikiwa katika maisha yangu, na kuhakikishia ndugu yangu utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Haijalishi saizi upo katika wakati gani. Maanake kitu ambacho kitatokea ubongo wako sasa utaanza kutafuta jinsi gani uweze kuzifikia ndoto zako. Maanake utaanza jikuta automatic unaanza kupenda kufanya kazi kwa bidii, utajikuta automatic unaanza kufuatilia vitu mbalimbali kuhusiana na mafanikio ili uweze kufikia hapo unapopahitaji, na utaweza kujifunza vitu mbalimbali. Kwa utajikuta mwisho wa siku baada ya miaka kadhaa utajikuta umeweza kufikia maisha ambayo ulikuwa umeyatarajia. Kwa hiyo watu wote ambao unaona leo na mafanikio ni watu ambao walikuwa makini sana katika vitu ambavyo wanavifikiria, maana walikuwa wanafikiria positive. Kwa hiyo walikuwa wanafikiria vitu chanya. Kwa hiyo ukiwa unafikiria vitu chanya na matokeo lazima utapata chanya, ila ukifikiria vitu hasi na matokeo lazima utapata hasi. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini na kile kitu ambacho unakifikiria katika maisha yako na kile kitu ambacho unakiamini. Ukiamini kusema mimi nitakuja kuwa bilionea wa kwanza duniani, na kweli ukaanza kupambania hicho kitu, ubongo wako manake ukaamini na wewe katika moyo wako, ukaamini katika ubongo wako kusema hichi kitu lazima kitatokea, hichi kitu lazima nikikamilishe, na ukaanza kujituma sasa kufanya kazi kwa bidii, utaweza kufikia malengo yako, utaweza kukamilisha kitu ambacho unakihitaji katika maisha yako. Kwa kitu cha msingi unatakiwa uwe makini na kile kitu ambacho unakifikiria na kile kitu ambacho unakiamini. Ukiamini hasi utapata matokeo hasi, ukiamini chanya utapata matokeo chanya.
Kwa hiyo kuwa makini na kile kitu ambacho unakifikiria katika maisha yako. Usisahau kusubscribe.